Pia naona hapa watoto, unajua leo kwa Mkapa kumepambwa na mambo mengi sana. Hapa namuona Azizi Ki, hapa namuona Moses Phiri, eh? Mzee wa saluti au vipi? Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Yes.
Mbona Azizi Ki unaondoka, unaondoka Azizi Ki? Subiri Azizi Ki, unaogopa mbona mapema hivyo?
Siogopi.
Ujambo?
Sijambo.
Marahaba, unaitwa nani?
Abilai.
Abillahi, na wewe unaitwa nani?
Yasri.
Sasa wewe Moses Phiri. Kwa hiyo hapa Simba na Yanga. Ngoja kwanza nikae katikati hapa. Kwa hiyo kushoto kwangu Yanga, kulia kwangu Simba, Azizi Ki, Moses Phiri. Sasa hapa nianze na yupi? Niambieni nyewe jamani, nianze na yupi? Eh? Kwa hiyo nianze na Moses Phiri, eh? Sawa. Sawa, eh? Niangalie usajili. Umeniambia niangalie usajili. Sasa mimi ngoja kwanza nimpendelee Saluti, mzee wa Saluti nimpendelee bana. Haya, kwa nini Moses Phiri na wakati Simba kwa wachezaji wengi?
Eh?
Kwa nini unampenda Moses Phiri wakati Simba kwa wachezaji wengi?
Moses Phiri. Moses Phiri nampenda yani kama baba yangu yani. Yule Moses Phiri yule, yani leo Diarra mwambie ajipange leo. Leo Diarra ajipange, anakalia 3-0.
Tatu.
3-0.
Diarra anafungwa tatu.
Sasa subiri sasa nikwambie, pale akiingia Moses Phiri anatandika mabao yangu haya mawili, hapo kuja kufunga dimba Sako pale.
Sawa, ameweza kazi.
Sako amaliza kazi.
Hebu nitajie kikosi ambacho unatamani leo kianze, na kikianza hicho kikosi unajua kabisa lazima mtani Yanga alale.
Pale nataka anze kipa wangu Manula. Pale nataka kaibeki wangu pale Inonga na Watara. Onyango simtaki. Onyango Onyango.
Kwa nini umtaki Onyango?
Sema Onyango atatuzalilisha pale. Mimi simtaki.
Kwa nini? Anadhalilisha vipi?
Mimi namtaka Watara. Mimi namtaka Watara. Alafu pale katikati pale namweka Kanuti. Beki wa kulia huku namweka Shomari Kapombe au Israeli. Wa kushoto huku namweka Zimbwe Junior. Alafu kule mbele kule namweka Chama, namweka Sako, namweka na Moses Phiri, namweka na Kibu D. Atoki mtu pale.
Kwa nini unamwambiaje sasa mwenzako hapa Azizi Ki?
Mimi naambia ajipange leo.
Mnapiga nyingi.
Tunampiga nyingi tatu. Tunampiga historia tatu. Kajitamba sana. Akiongea na mimi naongea. Akinuna na mimi nanuna, mwambie ajipange leo.
Bwana akiongea, akinuna, akikufunga.
Na mimi naongea. Na mimi nanuna. Hawezi kunifunga huyo. Mtoto mdogo.
Sawa, subiri hapo hapo. Azizi Ki tuje.
Mimi lazima nimfunge huyo. Mayele amewapiga 2 juzi, mwaka jana kawapiga 1 bila ubishi au katai. Ndio hiyo hiyo.
Kataja kikosi chake mwenzako kwa upande wa Simba, akasema kikianza hicho basi anahakikisha kwamba Yanga lazima leo mfungwe. Na wewe nitajie kikosi chako cha Yanga kikianza huku Simba lazima afungwe.
Amigo kipangu siku zote ule ule Diarra tu. Pembeni namweka Jobu, Bangala na Mwamnyeto, Aziz Ki, Mayele na nani huyo? Nani? Lomalisa, Bigirimana na wengine tu wataingia.
Kwa goli kama ngapi hivi Simba wanapoteana leo?
Simba leo hatoki leo. Leo Simba leo anakalia 6 leo.
6. 6 bila au 6 ngapi?
6 bila.
Kwa nini Azizi Ki lakini na Yanga hapo wachezaji wengi?
Aziz Ki mimi tu nimempenda uchezaji wake. Magoli yake, yani magoli yake hainaga mbambamba.
Magoli yake namna gani asiokuwa na mbambamba?
Yaani magoli yake mazuri tu. Akishinda ni hadi raha yani. Akishinda hadi raha yani.
Wewe unaamini kwamba kwani mmetoka sehemu moja nyinyi? Mmetokea wapi?
Kule Vingunguti.
Kwa mmetokea Vingunguti. Hasa leo mtaongozana wakati wa kuondoka?
Tunaongozana.
Hata matokeo, yaani hata kama wewe akikufunga Simba unaongozana.
Tunaongozana.
Na wewe?
Huyu mwanangu huyu kama mtani, yani tunaondoka wote.
Yaani hata matokeo yaweje?
Hata akiweje, lakini mwambie ajipange leo. Yaani leo akifungwa, ya Aziz Ki sitaki kuona unaichora tena hiyo. Aziz Ki sana nini Aziz Ki? Aziz Ki siku amefungwa moja huko nani huko Sudani, anaanza kubutua butua. Aziz Ki hajui mpira, ameshabandwa pale. Sasa Aziz Ki muulize hivi, kabingwa amejivunia kushinda bao moja, anasema oh Aziz Ki mnaongeongea tumenunua tumemsajili kwa hela nyingi. Sawa pale Zolani anajua nini Zolani? Zolani akutana sisi tunafunga hata 20.
Nani wewe?
Taifa tunafunga 10, Maujo tena tunafunga 10. Hao anafunga saa 4 4 hizo. Ndio mshaambiwa nyie, kabingwa mwezi, kaa nyumbani mlime. Nyie mnaenda huko mnaenda kufanyeje?
Jamani. Wakaa nyumbani alime. Bwana umemsikia?
Mimi nimemsikia. Mwaka huu Simba hatoki.
Yaani mwaka huu Simba hatoki. Mbona Aziz Ki walikuwa wanamlilia wanamtaka?
Kwa walikuwa wanamtaka Aziz Ki.
Walikuwa wanamlilia.
Kwa haya maneno ya mkosaji anasema yeye kwa sababu wamemkosa.
Wamemkosa. Kwa sababu mzungu ameondoka Simba, Simba hana hela. Kitanda kimoja na wana watu watatu.
Wewe umesikia wapi?
Ami, watangazaji tu. Sema, kitanda kimoja na wana watu watatu. Huku pembeni huku na ana Onyango, huku pembeni na ana Mkude. Sasa ndio nini? Anga si Yanga. Kila mtu wa chumba chake. Na kila mtu na mtu wa kumpikia. Sasa nyewe Simba mnachoka, mnaenda nyewe kupika tu. Ngasi Yanga wenye hela.
Sawa bana.
Jangwani.
Sawa, umeweza kuwasikia hapa watoto, lakini yote kwa yote ni mchezo wa Ligi Kuu NBC Kariakoo Derby ambao unakwenda kuwakutanisha Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huo, Simba Sports Club akiwa mgeni wa mchezo huo. Kila mmoja leo unakutana naye hapa, shabiki lakini pia mwanachama, anatamba kiupande wake. Siku zote wanasema mwamba ngoma huvutia kwake. Huwezi kukutana na Yanga akakwambia kwamba Simba atanifunga, na huwezi kukutana na Simba akakwambia Yanga atanifunga, lakini mwisho wa siku dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua nani ni nani, kama ni Yanga ama ni Simba Sports Club. Na sisi Mpenja TV mapema sana tuko hapa kuweza kukuletea kile ambacho kitaendelea kabla na baada ya mchezo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.